Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Tukio kubwa zaidi la uporaji lilitokea Novemba 2024. Siku hiyo msafara mkubwa wa malori 109 ya Umoja wa Mataifa yaliyokuwa yamebeba chakula yaliingia kupitia mpaka wa Kerem Abu Salim. Lori 109 waliingia kupitia mpaka wa Kerem Abu Salim na kuviziwa, wakavuliwa nguo waporaji waliokuwa na silaha. Kulingana na maafisa wa Umoja wa Mataifa, lori 98 kati ya 109 zilivamiwa na kuibiwa vyakula, mafuta, hata matairi. Ulikuwa ni uporaji mkubwa zaidi wa misaada ya Umoja wa Mataifa popote pale, na hiyo ripota iliripotiwa na NPR. Muhimu zaidi, msemaji wa Umoja wa Mataifa alibainisha kuwa msafara huo ulikuwa umerudishwa kwa taarifa fupi na jeshi la Israeli kwenye barabara zisizofahamika na kuhakikisha kwamba ungeangukia kwenye magenge hayo. Yaani, taarifa ya Umoja wa Mataifa inasema kuwa utaratibu wa misaada unavyoingia unaelekeza njia sehemu ambako viko vituo vya Umoja wa Mataifa ambapo lori hii itashusha huku, hii itashusha huku. Lakini kwa maelekezo ya jeshi la polisi, kwa maelekezo ya jeshi la Israeli kuwa ile misaada ilibadilishwa njia ipite sehemu ambazo wanataka wao, kwa sababu walikuwa wameandaa magenge yao ya uporaji ya kina Abu Shabab ili waweze kupora. Kwa muda wa miezi kadhaa, Israeli iliidhinisha matumizi ya barabara moja tu inayopita kiwanda kisicho na watu cha kusini mashariki mwa Gaza. Hiyo taarifa iliandikwa na Washington Post. Njia pekee wanayopita ni moja kwa moja kupitia kwa waporaji, alisema mfanyakazi mmoja wa kutoa misaada akizungumza na gazeti la Washington Post. Vyombo vya habari vya Israel baadaye viliripoti kwamba kundi la Abu Shabab lilikuwa na bunduki za Kalashnikov zilizotolewa na vyombo vya usalama vya Israeli katika uamuzi ulioidhinishwa na Netanyahu na kutoa ishara zaidi kwamba Israeli ilikuwa nyuma ya kampeni ya uporaji wa Abu Shabab. Kwa hiyo vyombo vya habari vya Israeli vilitaja kuwa lile kundi linatumia silaha mbona za Israeli, lakini ndio hili kundi ambalo linaopora misaada, wakati taarifa ya Israeli inasema misaada wanaporwa na Hamas, lakini wanaopora mbona sio Hamas? Wanaonekana ni genge fulani ambalo liko chini ya ufadhili ambalo linapora. Ndio hiyo sasa la Abu Shabab. Sasa huku wakiwezesha kwa siri uporaji wa Abu Shabab, maafisa wa Israeli walilaumu Hamas hadharani kwa kuiba misaada katika jitihada za kuzuia zaidi kuingia kwa chakula na kuzidisha njaa kwa watu wa Gaza. Lengo lilikuwa ni kuonyesha kuwa ndani ya Gaza hakuna usalama, ili wapate uhalali ambao wanautaka wao, kuwa misaada ikiingia inaporwa na Hamas, wanaopora ni genge ambalo wamelifadhili wao, ili wapeleke sasa huko kwenye jumuiya ya kimataifa kuwa misaada haiwezi kaingia hivi sasa Gaza, kwa sababu inaenda kuwafaidisha Hamas, wanafaidika na hili katika kitu ambacho walikuwa wamekiandaa wewe. Kufuatia tukio la uporaji mkubwa mnamo Novemba, iliripotiwa kuwa idara ya masuala ya kiraia ya jeshi la Israeli kwa maeneo ya Palestina imehalalisha vikwazo vya usafirishaji wa bidhaa kwa kudai mara kwa mara Hamas inaiba misaada na kuizuia kuwafikia kwa raia. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta uhalali wa kuja kuhalalisha kuwa tuzuie misaada katika kile kitu ambacho walikuwa wamekitengeneza wao. Hawa wana hila kuliko kitu chochote, nadhani wengi mnafahamu hili. Mchezo wa kihuni wa Israeli ulithibitishwa Mei 2025 na Jonathan Whittall, mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa wa kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA katika ardhi ya Palestina na maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Akimzungumzia Abu Shababu alisema kuwa Israeli imedai hadharani kwamba misaada ya Umoja wa Mataifa na mashirika yasiyo ya kiserikali inaelekezwa kinyume na Hamas, lakini hii haizingatiwi uchunguzi. Yani anasema kuwa taarifa ya Israeli haipati uchunguzi.
Wizi wa kweli wa misaada tangu mwanzo mwa vita umefanywa na magenge ya wahalifu chini ya uangalizi wa vikosi vya Israeli, na waliruhusiwa kufanya kazi karibu na kituo cha Kerem Abu Salim kuingia Gaza. Hii ni taarifa ya OCHA, mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ndio anatoa hii taarifa. Sio taarifa yangu ninayozungumza, labda ni mapenzi yangu. Nasema hii ni taarifa iliyotolewa na msemaji wa OCHA wa Umoja wa Mataifa. Maoni ya Whittle yalithibitishwa zaidi na ripoti ya USAID ya Julai 2025 ambayo pia ilithibitisha Hamas haikuhusika katika kuiba misaada. Hata Umoja wa Mataifa walithibitisha kuwa Hamas haikuhusika. Hii ni USAID, shirika la Kimarekani, linathibitisha kuwa Hamas haikuhusika kwenye wizi wa misaada, isipokuwa genge lililofadhiliwa na Israeli lilihusika na wizi ili Israeli ijenge taswira mbaya mbele nje, jumuiya za kimataifa zione kuwa ndani ya Gaza kuna wizi ambao unafanywa na Hamas katika kitu ambacho wamehifadhili wao. Mnamo Machi 2025, Israeli ilivunja kwa upande mmoja usitishaji wa mapigano uliofikiwa na Hamas mnamo Januari. Viongozi wa Israeli mara nyingine tena waliweka wazi mzingiro mpya wa Gaza na kuzuia misaada yote kufikia ukanda huo. Kisha mwezi April, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, Waziri Katz alitoa maagizo ya kuondoka katika sehemu kubwa ya Gaza, yani raia wa Gaza waondoke, huku akianzisha mashambulizi mapya ya kuwasukuma mamia ya maelfu ya Wapalestina kwenye eneo ambalo CNN iliripoti lengo la kazi lilikuwa ni kuondoa sehemu kubwa ya Gaza, huku akimchukulia mtu yoyote ambaye alikataa kutii amri za kuhama kama mpiganaji. Yani mnalazimishwa muondoke kwenye eneo, wewe utakaye baki basi wewe ni Hamas, watakuua. Wakati Israeli ilidai kuwa lengo lake lilikuwa kuwashinda Hamas na kuachia huru mateka wa Israeli wanaoshikiliwa na kundi hilo, CNN iliona kwamba mkakati wa Israeli unaweza kuwa na lengo lingine, kufanya maisha yawe magumu sana kwa Wagaza waliojaa kwenye mfuko, kwenye eneo dogo zaidi wa eneo bila makazi sahihi na kuanza kuelekea kuondoka. Katz alionekana kuwa wazi lengo hili akisema katikati ya mashambulizi na kizuizi kwamba tunajitahidi kuendeleza mpango wa uhamiaji wa hiari kwa wakazi wa Gaza. Kulingana na waziri wa mawasiliano wa Israel Shlomo Karhi, kinachojulikana kwa mpango wa uhamiaji hautakuwa wa hiari tu, yani mtahama kwa nguvu. Jibu la kweli na la kudumu litakuja tu kupitia maendeleo kamili ya mpango wa uhamiaji. Mlazimishe hadi aseme nataka. Sasa sambamba na hilo, Netanyahu akaanzisha wakfu wa kibinadamu wa Gaza, GHF, utaratibu wa usaidizi unaofanywa na vikosi maalum vya zamani vya Marekani na wakandarasi wenye ufadhili ambao haujulikani. Lakini GHF ambayo ilianza kufanya kazi mwezi Mei haikusambaza misaada kote Gaza. Ilianzisha vituo vilivyojitenga upande wa kusini vilivyobuniwa kama mitego ya kifo. Takriban Wapalestina 1,000 walipigwa risasi au kuuawa walipokuwa wakitafuta chakula kutoka kwa vituo hivi. Baadhi walilengwa na walinzi wa GHF waliokuwa na silaha, huku wengine wakilengwa na wanajeshi wa Israeli waliowafyatulia risasi watu waliokuwa na njaa kwa kutumia bunduki na kwa kufyatulia risasi pamoja na kutumia makombora na hata mizinga. Licha ya hatari hiyo, Wapalestina wanaohitaji misaada wa kuwazuia watoto wao, yani wanahitaji misaada ya kuwazuia watoto wao tu kufa kwa njaa, hawakuwa na budi ili kufika katika hatua ya maeneo ya GHF ambayo ilimaanisha kuhama kwenye kambi za mahema karibu nao. Yani niliwaambia kipindi cha nyuma kuwa hii misaada ilipopelekwa kusini, halafu ikawekwa, yani kwa sababu walianzisha vituo vinne, vituo vitatu vyote vikaenda kusini, kituo kimoja tu kikawa Central Gaza. Lengo ni kuwa nyinyi wote mtoke huko mfate vituo vya kusini. Yani kituo cha kusini ni ethnic cleanse, kuwa tunataka kundi kubwa la watu litoke kaskazini lije kusini. Utaposafiri, utapotoka kuja huku kusini, wewe huwezi kurudi tena ulipotoka. Kwa hiyo ukitoka huku kaskazini kuja kufata misaada huku kusini, hakikisha unabeba na mizigo yako na familia yako yote. Maanake ukipata misaada hapa, utafute na kihema chako ukae hapa, hutorudi tena kaskazini. Kwa hiyo lengo ni lile ethnic cleanse, utakaso wa kikabila. Sasa licha ya hatari hiyo, Wapalestina wanayohitaji msaada ambao kuwakinga watoto wao ilipaswa wasafiri waende karibu na mahema. GHF ilikuwa sehemu ya operation ya kijeshi ya Israeli. Magari ya Gideon kwa lengo liliwekwa kwa mkusanyiko wa haraka za watu. Mwezi Juni sasa, Tel Aviv ilikubali lengo lake la kuwahamisha Wagaza wote hadi katika eneo tasa la kusini linalozunguka Vituo vya GHF. Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada yalikataa haraka mtindo wa msaada wa GHF wakisema Israeli inatumia chakula kama chombo cha kulazimisha kukimbia. Kambi za mikusanyiko. Njia ilipozidi kuongezeka, Abu Shababu alichapisha video akiwaalika Wapalestina waliokimbia makazi yao katika mji wake wa mahema unaolindwa na Israeli mashariki. Sasa sehemu ambayo Abu Shababu alianzisha mji wake, yani alipokuwa kuwa akawaambia kuwa njooni mkae huku, huko msikae tena, kwa sababu huko wako Hamas wataona nini. Ile sehemu ambayo alikuwa akipata usaidizi na ulinzi wa Israel, sasa ndio Israel imepitisha hilo eneo kuwa hapa ndio utapojengwa mji ambao tayari wataalamu wanasema kuwa Israel inafanya kile walikifanya Wanazi wa Ujerumani walipoanzisha zile zinaitwa kambi za mateso miaka hiyo, kuwa historia au taarifa ambazo zimeandikwa kuwa Wayahudi walikuwa wakiishi kwenye kambi za mateso kule Poland, walikuwa wanapelekwa wapi. Kwa hiyo hapa Gaza unaanzishwa mji ambao kuwa ni kambi ya mateso, kuwa hakuna atakayeruhusiwa kutoka kwenye mji huo. Yani ukishaingia, na ndio inakusudiwa katika ukaliaji wa Gaza kuwa itaanzishwa mji huo, kambi ya mateso ambao kuwa utawakusanya karibu wa Palestina wote. Mfano watu waliopo Gaza City hivi sasa ni zaidi ya 900,000. Wale wote wataingizwa, au tuseme wa Palestina karibu milioni 2 wote watawekwa katika eneo moja, katika kambi moja. Ndio kitu ambacho Eyal Zamir anachokipinga kuwa haiwezekani tukafanya hivi. Jamani.
Rahby Digital, haki na ukweli.